Rais alilenga kuokoa taifa lake ili lisiangamie, na serikali yote inalenga inaokoa taifa ili lisiangamie, na sisi wa tiba asilia tunaokoa taifa ili lisiangamie.
Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Siku hii ya leo na tumepata wasaa mzuri kabisa kuweza kuzungumza na mtaalamu wa kutengeneza dawa za tiba asili za mitishamba ambazo zinawekwa kwenye package nzuri kabisa, lakini pia ni dawa bora kwa ajili ya kinga ya magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa ya kuambukiza na magonjwa ambayo ni sugu. Na mtaalamu huyu anatengeneza dawa ya BYACARO, na BYACARO ni dawa ambayo inaonekana kuwa ni dawa bora sana hasa kwenye matumizi ya kukinga magonjwa hatari ikiwemo Uviko 19, lakini pia na magonjwa mengine ya kifua, hali kadhalika kupumua na mapafu vile vile. Atazungumza mambo mengi sana. Hii ni MwanaHalisi, usitoke, tuko naye hapa. Naam, leo tunazungumza hasa kuhusiana na dawa ya BYACARO. Licha ya ugonjwa wa Uviko 19 kwamba dawa hii pia inafanya kazi hasa kwenye kuweka kinga na kutibu ugonjwa huo. Ni magonjwa gani mengine ambayo hatarishi ambayo yanatibiwa na dawa ya BYACARO?
Ni kweli ni magonjwa mbalimbali kama vile kisukari. Kuna watu wanasumbuliwa na kisukari ambao kisukari ya kupanda inapata kushuka, na wale wa pressure kitumia pia dawa ya BYACARO inawasaidia, na pia watu wenye COVID inatibu, na pia mtu ambaye bado hajapata maambukizi akinywa BYACARO hawezi kupata maambukizi.
Okay.
Naam.
Ni namna gani inaweza kutengeneza kinga kwenye mwili wa binadamu?
Kazi ya dawa yetu inapandisha CD4. Kinga ni kupandisha CD4 mwilini. CD4 zikiwa ziko vizuri, sio rahisi haya magonjwa kuweza kuyapata. Kwa hiyo zinazuia, inakuwa ugonjwa iwe kwa mfumo wa hewa inakuwa sio rahisi. Na pia inasaidia wale watu ambao mbavu zimebana wanashindwa kuhema, watu mafua makali, vikohozi, basi kwa mara moja anapata kufunguka na kuwa vizuri. Na wale ambao watu wako ICU wanatumia ile kwa kukosa pumzi, akipiga BYACARO pale pale, basi ndani ya dakika 10 anaanza kuona matokeo ya dawa jinsi inavyofanya kazi, maendeleo.
Okay. Sawa. Utengenezaji wa dawa ya BYACARO ni tiba asili actually.
Naam.
Na inazingatia mazingira gani hasa katika kuitengeneza na kuifanyia package?
Mazingira kwanza, kitu cha kwanza mtu ni afya. Mazingira ni usafi, kitu cha kwanza. Alafu package kuwa imara.
Tuingie kwenye matumizi. Ni namna gani mtu anaweza kuitumia? Kwa vipimo vya kiasi gani? Anakunywa kama chai au inakuwaje?
Matumizi kwenye dawa yetu kwa mtu kwa ajili ya kinga anakunywa vijiko 3 asubuhi na jioni, vijiko 3 ndani ya siku 3, atakuwa imara. Na pia kwa mgonjwa anaweza kunywa vijiko 5 baada ya masaa 8, au akanywa vijiko 3 asubuhi, 3 mchana, 3 jioni, basi fresh anakuwa vizuri sana.
Mgonjwa unayemsema ni yupi, ambaye tayari ameshaathirika na ugonjwa wa COVID-19 au mgonjwa wa magonjwa mengine?
Kwa mgonjwa ambaye tayari ameathirika na COVID au corona, akinywa, maana atakunywa vijiko 3 asubuhi, mchana vijiko 3 na jioni vijiko 3, maana ni vijiko 9. Kila atakapokunywa vile vijiko 3, baada ya hesabu, baada ya dakika 10 utaanza kuona matokeo ya maendeleo. Yaani sawa, ukiuguza mgonjwa, ukimpa dawa, unajua unaanza kuona vile mgonjwa anapokuwa sawa, ile kama ni homa, kwa sababu kuna watu wengine wanakuta na kijasho chembamba ni kinaanza kumtoka, maana yake ni mtu anaanza kuwa vizuri.
Okay.
Na yule ambaye alikuwa anashindwa hata kuhema, basi unakuta mbavu inaachia, kifua kiwa kimebana kinaachia, pumzi zinaanza kutoka vizuri.
Sawa sawa. Kuna chanjo ya hiari ambayo hivi sasa inaendelea katika nchi yetu ya Tanzania na watu wengi tu wameshapata chanjo hiyo. Kwa kutumia dawa ya BYACARO inaathiri chanjo ambayo mtu ameipata,
Hapana,
na mtu anaweza akaitumia wakati huo bado na chanjo hiyo ameshaipata pia.
labda niseme kitu kimoja. Kuchanjwa ni hiari.
Na pia naweza kupongeza umma au kumpongeza rais. Rais alizindua chanjo. Chanjo ni hiari. Tiba asilia dawa zetu za BYACARO ni hiari. Hakuna mtu ambaye anamfunga mtu kamba. Kwa hiyo hata inapotokea kwamba mtu asema chanjo sio ya sindano sio sijui nini kimekwenda karudi, Rais alilenga kuokoa taifa lake ili lisiangamie. Na serikali yote inalenga inaokoa taifa ili lisiangamie. Na sisi wa tiba asilia tunaokoa taifa ili lisiangamie. Nakumbuka kipindi yuko rais wetu ambaye Mwenyezi Mungu amrehemu hayupo, tulipambana sana. Korona ya kwanza tukaipiga chini, ya pili tukaipiga chini kwa dawa za asili. Hii ni ya tatu na tutaipiga chini. Na pia rais naye pamoja na Wizara ya Afya wakapambana na wao kuleta chanjo. Yote ni kwa ajili ya kumshambulia huyu adui. Kwa hiyo mimi sipingi chochote, ila nawapongeza kwa sababu hapa haina haja tuwe na maneno maneno. Hapa kila mtu ashike silaha, tupambane tuweze kuwa imara, mwisho wa siku ije kubakia historia kulikuwa na gonjwa la COVID.
Najua tuko kwenye mapambano na kila mmoja anabeba silaha kadiri atakavyoweza. Ushauri wako wewe ni upi hasa hasa katika masuala ya tiba asili? Kuna pingamizi ambalo pengine unaweza ukaona kwamba ni bora kutumia dawa asili zaidi kuliko kutumia dawa ambazo ni za kitaalamu kutoka viwandani?
Naam, hapana. Niseme kwamba mimi nacho mtazamo wangu ni kupona. Dawa ya tiba asili, unajua kwa mfano dawa ya kizungu ambayo kama hii chanjo si dawa ya kizungu, ni dawa ambayo imetoka kwenye miti ya dawa asilia, mimea asilia. Kwa hiyo sioni sababu iwe dawa ya kisasa watu watumie, iwe dawa ya asili watu watumie. Kikubwa kusiwe na kelele. Watanzania na duniani kote tushikamane, tumpige adui kwa vyovyote vile. Kuna watu wengine anaweza kwenda kujifukiza, huwezi kumkataza, anapambana anavyoweza. Bahati nzuri mtu mkubwa ashikiwi fimbo, ni hiari yako, kwa sababu unayejua thamani ya mwili wako ni wewe. Ndio maana akasema ni hiari. Kama vile chanjo ni hiari, tiba asilia ni hiari. Lakini pia chanjo yenyewe hii ya kizungu imetokana na mimea ya tiba asilia, ni katika uboreshaji wa kitaalamu, lakini yote ni ile ile, ni matibabu. Kwa hiyo tusikimbilie wapi. Kama unaona chanjo haifai, kimbilia kwenye tiba asilia. Tiba asilia haifai, kimbilia kwenye chanjo. Hata kama umechanjwa, kwetu kwenye tiba asilia njoo kwa BYACARO unakunywa, hamna shida. Dawa ya asili haina side effect. Kikubwa tupambane, tujiokoe na hili janga.
Kwa nini tutumie BYACARO na sio dawa nyingine?
Sasa ile na mimi naeleza kila ambacho nachoweza kuokoa watu.
Tupe sifa za BYACARO ambazo zitatufanya sasa tukimbilie kuitumia BYACARO na tusitumie dawa nyingine.
Labda nikwambie kitu kimoja, katika dawa za asili zote, siwezi kusema labda ana promote biashara, japo ni vibaya kusema, kwa sababu kuna watu nao wana dawa zingine wanajaribu kupambana, lakini tukiingia hata kwenye category kwamba ni dawa ya nani katika dawa za tiba asili ambayo inatibu corona kuonyesha matokeo ndani ya dakika 10, BYACARO number 1. Tangia ilivyotokea kule Kibaha, BYACARO number 1. Dakika 10 kisha kunywa, sikiza, ndani ya dakika 10 utaona matokeo. Naam.
Ingredients ambazo zipo kwenye BYACARO ni zipi ambazo kidogo zinaweza zikatusababishia na sisi tuamini kwamba ni dawa bora kabisa?
Kitu cha kwanza kabisa ni dawa ambayo imethibitishwa. Kitu cha kwanza ni salama kwa mwanadamu, kwa matumizi ya mwanadamu. Vinginevyo kinachofanya binadamu ufuate kitu ni ule ubora na vile unavyoona matokeo ya kupona, unavyoona kupona. Kama kitu kinakuponya, mimi sina maneno nikapiga bla bla nyingi, ila wewe utakimbilia kuchukua BYACARO, ndani ya dakika 10 unakunywa, kisha kunywa ndani ya dakika 10 utaona matokeo ya kupona, unapona. Kunywa kinga ya BYACARO, mtu mwenye COVID hata akikupa mkono mkisalimiana, hamna shida, mambo safi. Nenda kapige chanjo, hamna shida. Kikubwa ni kujiweka imara.
Sawa.
Mtazamaji wa MwanaHALISI anakutazama hivi sasa, wakati unamalizia neno lako moja la kumnasihi.
Neno langu moja ni kwamba nasema kwamba Watanzania tushikamane. Kipindi hiki tuko katika majanga, tuache kelele za mvutano kuhusu masuala ya hili janga, kwamba oh, ile haifai, hii sijui nini. Kikubwa ni kwamba tushikamane, kwa sababu hata dunia nzima ikaleta masuala ya chanjo, yote ni kwa ajili ya ukombozi. Tunajaribu kupambana kujiokoa kwa huyo adui. Kwa hiyo dunia nzima tushikamane, letu liwe moja, tumpige chini adui. Tuache Tanzania bla bla nyingi, kwa sababu ugonjwa akikufika wewe umekufika wewe, ndio unajua maumivu, unatafuta pa kwenda. Ukiwa bado hujakufika utapiga tu kelele. Kwa hiyo tushikamane, tuwe kitu kimoja, tupambane, tujiokoe taifa na dunia nzima, maisha yaendelee, bakie kwa historia.
Mjamzito anaruhusiwa kutumia BYACARO
Vizuri kabisa, anaruhusiwa kwa sababu kabisa, kwa sababu ni dawa ambayo pia ina virutubisho, kwa hiyo atumia tu, haina shida.
na haina madhara yoyote?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.